Nakukaribisha tena katika channel hii. Kama hauja subscribe, please do so. Ya kwamba somo langu litatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza pale 3 kuanzia 4 hadi 10. Biblia inasema, basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. 6. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Praise God. Ya kwamba ujumbe wangu ni kuhusu ya kwamba Mungu hakuna mtu ambaye hawezi kunena naye. Ya kwamba sauti ya Mungu husikika kwa kila mtu. Ya kwamba siku hizi watu wengi wanaona tu ni watumishi wa Mungu peke yao ambao wanaweza kunenewa. Ama wengine husema lazima ukuwe umeokoka ndio sauti ya Mungu isikike kwako. Lakini kila ambacho ningependa kukuambia, ujumbe wangu ni kuhusu ya kwamba sauti ya Mungu husikika kwa kila mtu. Sauti ya Mungu husikika kwa kila mtu. Ya kwamba Mungu anaweza kunena na mtu yoyote. Haijalishi umeokoka, haijalishi we ni mtu mzima, hata mtoto huzungumziwa na Mungu. Na ya kwamba mahali hapa tunamuona Samueli alipokuwa bado mchanga, alipokuwa bado ya kwamba hajakomaa katika hii hali ya Ukristo, ya kwamba alikuwa katika madhabahu ya Bwana, na kukawa pale mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Eli. Ya kwamba Samueli akasikia sauti mara ya kwanza akaenda kwa Eli, mara ya pili akaenda kwa Eli, mara ya tatu akaenda kwa Eli. Then mara ya tatu mtumishi wa Mungu akagundua ya kwamba yule aliyekuwa anamuita Samueli alikuwa ni Mungu, ilikuwa ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo akamwelekeza vile ambavyo angefanya. Na Mungu alipomuita Samueli mara ya nne, then Samueli akafanya vile ambavyo mtumishi wa Mungu alimwelekeza. So it means that watumishi wa Mungu, unajua watu wengi tumeegemea tu tunasema watumishi wa Mungu ndio wa kunenewa na Mungu, lakini tunasahau ya kwamba Mungu anaweza kukunenea wewe mwenyewe wakati ambapo unatafuta Mungu katika hali ya ukamilifu bila kujichanganya, then Mungu ananena na wewe. Lakini watu wengi ya kwamba tumechukulia watumishi wa Mungu ya kwamba hao peke yao ndio wanafaa kutafuta Mungu, then hao peke yao ndio wanafaa kusikia sauti ya Mungu. Watumishi wa Mungu wako pale ya kwamba kutuelekeza, ya kwamba tunaposikia sauti, umesikia sauti, then enda kwa mtumishi wa Mungu, muulize hii sauti inamaanisha nini, mahali pale ambapo haujaelewa. Ya kwamba sio mtumishi wa Mungu atasikia sauti kwa niaba yako, hapana, ni wewe utasikia sauti, then mtumishi wa Mungu atakuelekeza ya kwamba hii sauti inahitaji nini na nini. Lakini wengi hatutaki kumtafuta Mungu, tumejifanya kuwa busy. Then imefika wakati ya kwamba tumetegemea watumishi wa Mungu watuambie kile ambacho Mungu ananena, then unapata ya kwamba wengi they end up kudanganywa.
Maana ya kwamba hatutaki kumtafuta Mungu. Na ndiposa huwa nawaambia ya kwamba tusome neno la Mungu. Kama wewe ni mtu ambao unasoma neno, you pray and fasting, then Roho wa Bwana atakuwa pamoja na wewe na atakuzungumzia. Na wakati ambapo atakuzungumzia, mahali pale ambapo haujaelewa, enda kwa mtumishi wa Mungu ambaye unamwamini. Maana ya kwamba kama Eli hangekuwa mtumishi mzuri, angemdanganya Samueli, na ya kwamba Samueli hangepokea zile baraka ama hangepata ile ujumbe ambao Mungu alikuwa anataka. Na ndiposa watu wengi tumesikia sauti, tunaenda kwa wale watumishi ambao hawafai. Labda Mungu amekunenea utakuwa mtumishi mkubwa, alikunenea labda kwa vision ama kwa ndoto, ukaenda kwa ule mtumishi ambaye ya kwamba hataki ukue, then unapata ya kwamba anafinyilia yale maono. So hata kama tutasikia sauti ya Mungu, ni vyema kuangalia ni wapi ambapo ninapeleka hii ujumbe ili nikasaidiwe. Your spiritual father ana play a great role because a spiritual father hakuna siku ambaye ya kwamba atakufinyilia. Ni wachache sana utapata amekufinyilia. Lakini ukienda kwa mtumishi mwingine ambaye ya kwamba kando na spiritual father utapata ya kwamba kutakuwa na challenge. So kila ambacho nakuomba mtazamaji wangu, let us tukue ready kusikia sauti ya Mungu. Ni vile watu wengi we are not ready, tuko busy, akili imejaa vitu vingi. So wakati ambapo Mungu ananena nasi tunashindwa kujua ni sauti ya Mungu. Na ndiposa unaona hapa ya kwamba wakati ambapo sauti ya Bwana ilimjia Samueli, angalia pale Samueli wa kwanza 3 pale inasema, akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala. Ya kwamba wakati ambapo Samueli alisikia sauti, na ya kwamba ilikuwa sauti ambayo hakuilielewa ya kwamba ni ya Mungu, alidhani ya kwamba ni mtumishi wa Mungu Eli ambaye alikuwa anamuita, akakimbia. So inamaanisha ya kwamba Samueli alikuwa mtu wa kutii, maana aliposikia sauti hakuendelea kulala, aliweza kufanya nini? Kuondoka na kwenda kwa mtumishi wa Mungu. So Mungu anahitaji mtu wa kutii, mtu ambaye ya kwamba ukisikia sauti unaondoka. Ibrahimu, Mungu mwenyewe alinena naye, hakunena na nabii ama nani, alinena naye akamwambia, ondoka kwa shamba, kwa wazazi wako na kila kitu, uende kwa ile shamba ama mahali ambapo nitakuonyesha, mji ambao nitakuonyesha. Ya kwamba watumishi wa Mungu nimekuambia wako pale kutuelekeza na kutuambia ya kwamba Mungu anawafunulia, anawaonyesha ya kwamba ile sauti ambayo imenena kwako inamaanisha nini. Sio ati watumishi wa Mungu ndio watanenewa kwa niaba yetu. Hapana. Watumishi wa Mungu pia wanatumika katika kutuonya mahali ambapo tumekosea. So ni vyema ujue, tafuta Mungu. Wakati umemtafuta Mungu kwa haki na ukweli, kwa kweli Mungu atanena nawe. Lakini wengi hatutaki kumtafuta Mungu, na ndiposa tumedanganywa, tumetembea, wengine wameenda wapi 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 ili wanenewe. Mwingine anaenda kwa pasta, anamwambia Mungu anawaza nini kunihusu. Badala wewe mwenyewe utafute Mungu, umuulize niko aje, maisha yangu yako aje. Mwingine anaenda kwa pasta kumwambia nimulikie, ujue, nijue nani aliniroga. But we mwenyewe unaweza enda mbele za Bwana uombe, Mungu atakuonyesha ni nini kinakusumbua, ni nini kinakukula. Wakati ambapo Gideoni alipitia matatizo, kumbe kulikuwa na madhabahu, alienda mbele za Bwana, Mungu mwenyewe akamuonyesha yale madhabahu ambayo atavunja ili ya kwamba awe sawa. Kwa hivyo pia wewe ambao unanitazama unaweza enda mbele za Bwana na umuombe, naye Mungu atatenda makuu.